Matendo ya imani. Unanipata ninachokisema? Sema amina, sema haleluya. Sasa unapompenda Mungu unakuwa na imani katika yote aliyoahidi. Yote. Wote wakipata matatizo wanajua kwa kuwa ni mgonjwa, ngoja nilale, hata mchawi atanionea huruma. Kwa kuwa mimi ni masikini, ngoja nisitoe, hata Mungu atanipa tu pasipo kutoa. Nisikilize, kuna imani ambazo hazitupi kutoka, hazitupi kutoka tukafanikiwa, hazitupi kutoka kwenye matatizo. Kwa hiyo niliinuka muda huo nikiwa najisikia vibaya, akaniambia anza kuomba. Mahali unapokuwa dhaifu, amini utakuwa na nguvu. Anza kuomba katika udhaifu wako. Nikaanza kuomba, ni kama maombi yanakata, ni kama maneno yanapokonywa kwenye kinywa. Ananiambia endelea, endelea. Ghafla roho ikabadilika, nguvu za Mungu zikanifunika, nikashangaa na uisho. Na anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitakuwa na kitu. Ni kama unapungukiwa na uwezo fulani, lakini unapochungwa na neno lake, manake unapoongozwa na neno lake kwa njia ya imani, hautapungukiwa na matokeo mazuri unakoendelea. Pokea neema, usiongoze na uchungu, usiongoze na kujionea huruma. Pokea neema, mwache Bwana akuonee huruma. Pokea neema, mwache Bwana ashuke badala yako, mwache Bwana akutangulie, mwache Bwana afanye kitu ambacho amesema atafanya. Wewe usijiweke sehemu, usijiweke sehemu, wala usiwe na imani ukiugua kwamba kitanda kitakutunza. Anasema Ayubu alikuwa na imani potofu. Ayubu aliamini ya kwamba kitanda kitanitunza, lakini anajua kabisa kwamba mtetezi wangu yu hai, atasimama juu ya nchi. Lakini huku kuna mawazo yanakuja, ngoja nilale, kitanda kitanitunza. Akainuka, akainuka, akaanza kumwomba Mungu. Alipoanza kumwomba Mungu, alitoka kwenye hali ile. Haijalishi ilikaa zaidi ya miezi 9, alitoka. Kila mtu anajaribiwa. Kama Yesu tu mwenyewe alijaribiwa imani yake, akikataa kikombe cha mateso. Katika kila unachoipitia utajaribiwa na shetani. Lakini ni muhimu kumweka Mungu kwenye nafasi yako ili imani yako iwe imara kukutoa. Ukijiweka mwenyewe utaona kabisa hakuna mtu anayeweza kushinda mfumo aliyoweka shetani katika ulimwengu kama atajiweka yeye, asimweke Mungu. Ni muhimu sana kuwa na muda wa kutafakari. Kuna muda nilikuwa naomba mlimani, nikakuta machozi tu yananitoka, nikashangaa nimebadilika. Nilikuwa natafakari nini? Kwamba Mungu ana nguvu. Na waona watu wanabadilika, wanaofuata wokovu. Ghafla nikasikia nguvu zimenifunika. Why? Unapoitafakari imani yako ina mount up. Ndio anasema watapanda juu kwa mbawa za tai. Mbawa za tai ni neno la kinabii linalokutoa kwenye shimo. Lazima uende juu kwa jina la Yesu Kristo. Unapolitafakari neno, unaanza kufanana na lile neno, linaumbika. Na hata Mungu anapopita kwenye maisha yako anakuuliza unaona nini? Alipotafakari neno Yeremia akaona ufito. Alipoona ufito, Mungu anamwambia umeona vema, kwa kuwa naliangalia hili neno. Neno hilo unaloliangalia na mimi naliangalia ili nipate kulitimiza. Kwa Mungu anatamani ifike hatua wakati watu wanatafakari matatizo, huwa unatafakari neno kwa ajili ya matatizo ulio nayo. Neno la Mungu linasemaje? Kwa kuwa alimwambia Musa, tuko kwenye upako wa Musa, akasema hivi, kama watakuuliza ya kwamba nani amekutuma, akasema waambie ya kwamba ni niko ambaye niko. Niko ambaye niko. Unajua hilo ni jina tofauti na Elohim, ni jina tofauti na El Shaddai. Niko ambaye niko, maana yake alikaa kimya miaka 430, hawakujua kwamba yupo. Hakukuwa na nabii, hakukuwa na mwamuzi, hakukuwa na mfalme, hakukuwa, walikuwa kimya miaka 400, manake vizazi vinne vya Israeli vilimwona Mungu aliye kimya, ila alikuweko. Ndio maana akasema kawaambie mimi ni niko ambaye niko, yani Yahweh. Oh, pokea neema ya kujua Mungu yupo, haijalishi unapitia kitu gani, yuko na atakuwepo. Kama utamhitaji atakuwepo kwenye ushindi, atakuwepo kutetea. Yeye ni kimbilio na nguvu, msaada unaoonekana tele wakati wa shida na mateso. Ijapobadilika nchi, ijapobadilika akaunti yako, ijapobadilika bosi wako, ajapobadilika mume wako, Mungu ni kimbilio.
Mpaka utakapokuwa na imani ya kwamba Mungu ni kimbilio, sio hospitali, sio zengo, sio kikao cha ukoo. Mungu ni kimbilio na nguvu. Hakika hautakuwa disappointed, hutakuja kuvunjika moyo unapomkimbilia Bwana. Unaweza kuwakimbilia wengine ukavunjika moyo, lakini sio Mungu aliye hai. Oh, hallelujah. Sema imani korofi. Imani korofi ni ile imani inayojua Mungu alichoahidi tu. Wakati nasoma Wafalme wa Kwanza 17, Bwana akaniambia maisha haya ni ya wanangu, lakini hawaamini. Ukisoma Wafalme wa Kwanza 17 inaongea ajabu sana. Huyu ni Elia. Elia anamwamini Mungu kama kichaa, kama mwenda wazimu. Anaambiwa hivi, baada ya nchi kuingia kwenye ukame, anaambiwa nenda kwenye kijito fulani kinachokabili Yordan. Kile kijito nenda, nimemwagiza kunguru, sio mama ntilie, amemwagiza kunguru atamlisha huko nyama na mkate. Manake kunguru alikuwa na akili kuliko mama ntilie yote mjini, kuliko kafeteria yote, kuliko hoteli yote. Alimhudumia nabii. Biblia inasema Elia akatoka. Kwa nini? Aliamini. Ukiamini utatoka. Utatoka kimatendo. Hautakaa kwenye manunguniko, hautakaa kwenye uchungu, utatoka. Maana wana amani nyingi waipendao sheria ya Bwana, wala hawana la kuwakwaza, wanafurahi hata wakati wa magumu. Biblia ndio maana inasema furahini katika Bwana. Tena nasema furahini siku zote. Utafurahije siku zote wakati siku zinatofautiana? Unafurahi tu katika imani ya kwamba aliyeahidi kukutoa ni mwaminifu, naye atafanya. Pokea neema ya kujua aliyetuita ni mwaminifu, sio kama mtu, sio kama mwanadamu, hata hawezi kusema uongo. Alichokiahidi atafanya. Haleluya. Nikasoma haya maandiko, nikaanza kutetemeka midomo, nasikia moto, ule moto Eli kwenye kinywa. Bwana niambia hii moto ni kwa ajili ya wanao. Waambie nimekupa mamlaka, utakachokisema wakiamini kitatokea. Ni nini kilitokea kwa Elia? Anaambiwa na Mungu kama wewe unavyoambiwa leo. Sio kwamba aliona radi zinapiga, hapana. Aliona kabisa sauti kama unavyoweza ukaisikia sauti, lakini akaitii sauti, akaenda mpaka kwenye kile kijito kinachokabili Yordan, akakaa kule ili anywe maji na kunguru amletee. Na Biblia inasema Mungu akawa mwaminifu. Asubuhi kunguru akaja akamletea nyama na mkate, na jioni pia kunguru akaja akamletea nyama na mkate. Kuna watu watatumwa hawakujui, wako kama kunguru, watatumwa na Bwana. Haijalishi unapitia kitu gani, kwa kuwa Bwana anaweza kuagiza chochote kikakusaidia kwa jina Yesu. Kama alimwagiza kunguru amsaidie Elia, oh my God, my Lord, mayo mayo mayo, sijui nikwambieje, unanielewa ninachokisema? Kama alimwagiza kunguru amsaidie Elia, atashindwaje kumwagiza? Atashindwaje kuiagiza fedha? Atashindwaje kuagiza upepo? Atashindwaje kuagiza hali ya hewa? Atashindwaje kuagiza mitazamo ya watu ikusaidie wewe? Bwana ana uwezo wa kutisha chochote kile. Pokea upako wa Koreshi wa kutisha chochote, kije in your favor, kije katika upendeleo wako, kije katika neema, kije kwa namna ambayo utasema huyu ni Ruhama, ni Mungu aliyenihurumia ili anisaidie kwa jina la Yesu Kristo. Sema haleluya. Naona nguvu ya Mungu inamjia mwenye imani. Wewe unayemtafiti roho wa Mungu is okay. Lakini natamani niseme na mtu mwenye imani. Nipungie mkono kama una imani na Yesu uliyemfuata hapa. Haleluya. Lebo zakatayakos. Hizo koria maresha. Mambo ya dado serairo. Jana ikiwa jioni, naomba Bwana, mimi nimezoea kuwa na fedha. Sina fedha na sasa hivi siwezi kumwambia mtu wangu kanisani anitumie fedha. Hii sipendi kumwambia. Nikaambia na imani na wewe. Biblia inasema tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Sikiliza, zipo nguvu za kuletea utajiri, zipo nguvu za kurekebisha mambo yako mpaka uwe na amani, zipo nguvu za kukuleta kwenye heshima. Wale wanaokudharau watapigishwa, sio tu magoti, mpaka visigino watapigishwa. Unajua Mungu ana uwezo wa kufanya chochote. Yesu alisema imani iko wapi? Hakuna sehemu Ambayo Yesu alipishana wanafunzi kwa sababu ni walafi. Hapana, wakati wanapukuchua ngano aliwaacha, lakini walipoona shaka Yesu aliwaambia, nitakaa hata nini? Nitakaa na ninyi hata lini, enyi kizazi kisichoamini? Yesu hapendi kukaa na muumini asiamini, kwa sababu hata jina la Bwana unalitukanisha. Huwezi ukawa muumini mwenye matokeo kama una imani. Imani ndio inazaa matokeo. Matokeo ndio tunasema shuhuda. Shuhuda ni maajabu ya Mungu kwenye maisha yako. Pokea historia ya Biblia kwenye maisha yako. Yesu wa jana awepo leo kwenye maisha yako. Ndio maana leo tunajifunza neema ya Musa, kwamba Mungu wa leo tunayemwabudu leo Jumapili ya leo ni niko ambaye niko. Yuko kama alivyokuwepo. Yuko kama alivyokuwepo. Sema amina. Hujanielewa. Nasema yuko kama alivyokuwepo. Kama wewe tumbo limefunga, yupo kama aliyekuwepo. Kama wewe hauongezeki, yupo kama alivyokuwepo. Kama hauna mwelekeo, yupo kama alivyokuwepo. Walikosa mwelekeo walipoona bahari mbele wakiwa na Musa. Anasema mimi ni niko ambaye niko. Anasema piga maji kwa njia ya fimbo. Fimbo. Fimbo inagaweje maji? Labda angetuambia kuna mabomba yanavuta maji, lakini aliyasimamisha maji kama kuta. Huyo ni Mungu ambaye anasema yuko hata sasa. Yuko kama alivyokuweko. Una imani hiyo ya kwamba Mungu uliyemfuata yuko kama vizazi vingine? Alitenda mambo ya ajabu sana. Nataka nguvu za Mungu zitembee leo, lakini zinatembeaje? Zinatembea kwa njia ya imani. Biblia inasema tunalindwa na nguvu za Mungu. Tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Angalia kitu unachoshambuliwa sana sio mahali unaposali, ni imani ya mahali unaposali. Kitu unachoshambuliwa sana sio kiongozi wako wa kiroho ni nabii, ni imani ya kinabii. Kitu unachoshambuliwa sana sio kwenda kanisani, ni imani ya kwamba ukienda kanisani utapata nini. Imani ndio inawindwa. Wewe unafikiri unawindwa wewe. Ile imani itakayokusaidia ndio inawindwa. Wakati fulani niliomba masaa 4, Bwana yupo kimya. Naomba kama asikii. Nikaendelea kuomba. Nikasema nitajipa wazo hii moja kwamba aliyeniita niombe atanijibu, na amesema nibishe atanifungulia. Amesema nitafute nitaona. Nikasema siwezi kusimama tu kwa sababu anga hili halieleweki. Nikasema hata mkuu wa anga awe mnene kama feri ile ya pale Busisi, hata awe mnene vile azibe anga hili, nitaendelea kuomba. Nilipoendelea kuomba nikashangaa, sauti ya upendo sana ikaja, mwanangu, huku ndiko kushinda kulimwengu. Hata muda utakapoona nimekuacha, niko na wewe. Hata wakati ambapo hisia zinakataa, mazingira yanakataa, ujue mimi niliyeahidi ni mwaminifu. Wakorintho wa kwanza 5 mstari wa 24. Biblia inasema yeye aliyewaita. Labda unajua umekuja kanisani, lakini kuja kanisani ni wito, sio nabii amekuita, ni Yesu. Yeye aliyewaita ni mwaminifu, naye atafanya. Watu wenye furaha ni watu wenye imani, because always faith give rest. Wakati wote imani itakupa pumziko, sababu sabato ni pumziko. Sabato sio tu siku, sabato ni pumziko. Sabato ni pumziko. Yesu ndiye Bwana wa sabato. Alikuja ili ukiwa kwenye heka, dhoruba fulani, tufani fulani, ifike hatua ambayo ile dhoruba inatulia, unapumzika. Matokeo hayatakiwi kuwa mabaya siku zote. Yakiwa mabaya, imani inageuza. Biblia inasema hivi, uligeuza bonde la vilio, uligeuza bonde la vilio. Unaweza ukaligeuza bonde lako la vilio. Anasema heri wenye huzuni sasa, maana watacheka. Kwa nini watacheka? Kwa kuwa kuna imani itakayowatoa kwenye huzuni ili waende kucheka. Heri ambao ni maskini sasa, maana watatajirishwa. Kwa nini watatajirishwa? Ipo imani walio nayo kutoka kwenye umaskini inaenda kuwatajirisha. Unataka kutoka? Huo ni mwendo wa Musa. Nini kitakutoa?
Imani ulio nayo. Upako wa Musa ni wa ajabu sana. Ndio maana nabii pekee katika Agano la Kale anayefananishwa na Yesu. Kuna watu 10 wakubwa Agano la Kale, lakini Musa is the first one, ni mtu wa kwanza. Ndio maana hata alipokuwa anaongea katika ule mlima mtakatifu, Yesu alipobadilika mavazi, walitokea watu wawili wakubwa wa Agano la Kale. Ilikuwa ina maana gani? Ilikuwa ina maana gani? Walitokea kwa purpose. Hawakutokea tu, maana angeweza kutokea Daniel, angeweza kutokea Yeremia au Ezekiel au Yosia, angeweza kutokea mtu yeyote mtakatifu. Lakini kwa nini walitokea Musa na Elia? Maana yake, nisikilize, alikuwa anamaanisha hivi Mungu ya kwamba Musa anawakilisha sheria na imani ni sheria. Kutokana na Warumi 3:27 anasema Paulo aliyepewa ufahamu na Mungu kwamba ile sheria ya imani, imani ni sheria. Maana yake kama imani ni sheria ni jambo zuri sana. Maana yake nikiamini nina haki ya kupata. Ndio maana anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Nikiamini nina haki ya kupata. Sina haki ya kupata nisipoamini. Hata kama nimeomba, hata kama nimetoa, hata kama namtumikia Mungu, nisipokuwa na imani katika utumishi wangu, sina haki ya kupata. Hata kama nimehudhuria ibada, nisipoamini kile ninachokutana nacho ibadani, siwezi kupata. Kuwepo sio kupata. Ila imani inayokuwepo unapokuwepo ndio itakayokupatia. Kwa Musa alitokea katika ule mlima, wanaona ile tabernacle ya Mungu, wanaona ile tabernacle ya Mungu, na mpaka Petro anasema tujenge vibanda vitatu, tujenge vibanda vitatu. Akatiishwa kuwaona manabii wakubwa, lakini hakujua maana. Huyu Elia anawakilisha manabii na Musa anawakilisha sheria. Sheria ipi? Sio sheria tena ile ambayo inamuua mtu, hapana. Hii ni sheria ya neema. Musa alikuwa anawakilisha kwamba sasa mimi nilileta sheria ya Torati, ninakuja kumkabidhi Yesu sheria ikamilishwe. Maana Yesu hakuja kutangua Torati ila kuitimiza. Kwa alikuja kukamilisha sheria. Torati iliishia njiani kumwonyesha mtu tu mabaya na mazuri, lakini ipo imani inayokamilisha sheria, sheria ya neema, ya kwamba mtu amekuwa favored kupata nguvu ya uhakika wa kupata upande mzuri hata kama upo upande mbaya. Pokea neema ya kujua kuna favor, kuna upendeleo wa Mungu wa kukutumainisha, wa kukupa uhakika kupata jambo zuri katika mambo mabaya. Pokea neema hiyo katika jina la Yesu Kristo. Hakuna mtu anayeweza kushinda ufanikio akiwa na neema ya Elia ya kinabii na akiwa na neema ya Musa ya sheria. Lazima ukae kisheria. Neno la Bwana ni sheria. Sheria haijatanguka, inaendelea, lakini inaendelea kwa njia ya imani. Anasema mwenye haki ataishi kwa imani. Na imani ni nini? Imani ni uhakika hata wa mambo yasiyoonekana, ikiwa tu yameahidiwa, hata kama huyaoni kwa macho, uwe na uhakika nayo. Wakati Mungu huwa ananiambia utaomba masaa 6 au 8, yaani kunakuwa na vurugu nyingi, njaa itapita, utashangaa usingizi umepita, lakini anaendelea kusema amini, utakamilisha hayo masaa 8 kuombea watu. Inapokuja risala 8, nguvu za Roho Mtakatifu zinanijaa na Roho wa Mungu ananihakikishia ile imani niliyokuwa nayo imenipatia kuvuka na kutoka risala kwanza mpaka la 8. Imani itakutoa tu, hata kama unapitia magumu sana, hatua ngumu mno, imani itakutoa tu. No matter gate zikoje ulimwengu wa roho, gate zikoje, unakutana na milango migumu kama ya shaba, kama anavyosema nitafungua hata mapingo ya chuma. Wakati mwingine Mungu anaweza akawa ameshafungulia neema, lakini kwa kuwa unaomba hauamini, ukakataa kuifungulia ile neema. Kijakazi Roda wakiwa wanaomba, Matendo 12, wanamwombea Petro, wamemwombea usiku kucha. Petro ametoka, anawaambia kuna mtu anagonga mlango, ni Petro, maana sauti ni ya Petro. Wanasema mwenda wazimu, Una wazimu. Na hata matusi walimwongeza. Hata kama walikuwa wapendwa, waliingia kwenye matusi kwa sababu ya kutoamini. Wakasema una wazimu, hebu tuache tuendelee kuomba. Kuna wakati mpendwa anaendelea kuomba, kumbe Mungu ameshajibu. Na mlango wa kujibiwa, kuona majibu, haupo mpaka umeanza kuamini unachokiomba. Ndio maana Biblia inasema hivi katika Marko 11:24 anasema, yoyote myaombayo yaamini mnayapokea. Msiyaombe tu, yaamini. Msiyaombe tu, yaamini. Yaaminini mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Imani yako iwe kama kifo. Isipokuwa kama kifo, utafanikiwa, utaishia njiani. Na imani inapokuwa kama kifo, ni imani iliyojikana, haina alternative. When your faith have no alternative, it is a living faith. It is a living faith. Imani inapokuwa haina alternative, ndio imani iliyo hai. Na imani iliyo hai ni kama kifo, haina mwingine wa kumwangalia. Anasema amelaniwa amtegemeaye mwanadamu. Kwa Petro imani yake ilikuwa haijafa, ila aliamini kwa kuwa alianza kutembea kwenye maji, maji akaanza kutembea, lakini hakuamini mazima. Alipoona mawimbi akaanza kuamini mawimbi yatamwangusha kuliko aliyemleta utembea. Ili imani yako isikuaibishe, lazima iwe kama kifo. Ile imani ya Shadrach na Meshach haikuaibisha, maana walisema Nebukadnezar, sio tu kwamba tumemwamini kwamba atatuokoa, hata asipotuokoa tutaendelea kumwamini kwamba yeye ni Mungu anayeokoa na kuponya, anatenda maajabu mbinguni na duniani. Very important and wise to approach your faith. Your faith. Approach your faith with no alternative. Ni jambo la busara na hekima kabisa ifikie imani yako pasipokuwa na mwanya mwingine. Napomwangalia Mungu, namwangalia kama anavyosema katika Waebrania 12, the author and the finisher, mwanzilishi na mmalizi, aliyeanzisha na atakayemaliza. Imani isiyojua kwamba Mungu aliyeanzisha atamaliza ni imani ambayo haijafa. Imani ambayo haijafa inategemea mabadiliko. Mungu abadiliki. Kama amesema atakupatia, atakupatia tu. Kitakachobadilisha asikupatie sio Mungu, ni imani yako. Ndio maana hakuna anayeweza kumpa Mungu mpaka ila yule asiyeamini. Anasema wana Israeli walimpa Mungu mpaka kwa sababu ya kutokuamini kwao. Mungu hana mipaka. Aliyekuwa mwanzoni ataenda mpaka kwenye mpaka wa mwisho. You will finish strong. Utaishia kwa nguvu. Lakini tunaona mashujaa wote ambao imani yao iliteteleka waliishia njiani. Samson hata wakati hana macho alisema bado naamini ya kwamba Mungu hana mipaka na uwezo wa kuwadhuru adui zangu hata nikiwa nimepofuliwa macho. Unaweza ukawa umekutana na jambo ambalo linakuzuia kuamini tena, lakini kumbuka Samson hakuzuiliwa na upofu kuamini tena. Akashika nguzo ya kwanza na ya pili.
Ile imani ikaruhusu nguvu za Mungu, sio tu nywele zilizorudi. Alimwambia Mungu, unikumbuke, unikumbuke tena mimi mwenye dhambi, unikumbuke mara hii, maana ninajua utanilipizia kisasi, nife na adui zangu. Biblia inatoa rekodi ya huyu shujaa, inasema ya kwamba aliwaua adui zake wengi kuliko siku za uhai wa macho yake. Kwa unaweza ukafanikiwa sana kuliko siku za uhai wa mahusiano yako, labda mume wako amekuacha. Ukimwamini Mungu, hata kama kuna watu wamekuacha kwenye maisha yako uliwategemea kwamba Mungu amewaweka wakuinue, sasa hivi huoni, humuoni wakusaidie kwenye maono na matakwa na mipango yako, ila unaweza ukafanikiwa kuliko muda ambao walikuwepo wakusaidia. Yupo mfariji, yupo mfariji, Roho Takatifu ndiye mfariji. Usiseme msaidizi kwanza, mfariji. Nataka upokee faraja ya kwamba faraja ya Mungu ni tofauti na za watu, kwa sababu ina sure word, ina neno la uhakika. Naendelea kumpenda Mungu, maana anavyojidhihirisha kwenye maisha yako ni ajabu sana. Kila anachoniambia, hata muda ambao siko vizuri, kinatokea. Mungu ni wa ajabu sana. Neema ya imani inapokuwa juu ya maisha yako, atakalo kuambia Bwana litatokea. Pokea neema ya imani ili anachokisema Bwana kitokee. Biblia inasema kwa ajili ya imani Henoko alitwaliwa na Mungu, hakuonekana. He walked with God and he was not. He walked with God. Madahasa kutishira. Lebi yadasaya. Naona ninapelekwa level nyingine ulimwengu wa roho. Enoko kwa njia ya imani alitembea na Mungu hata kuonekana katika watu wanaokufa. Kipo kiwango ambacho hujakifikia bado, usifikiri umefika. Enoko alitembea kiasi kwamba seli zake zilikataa kufa. Mungu akamchukua akiwa na miaka 300. Alimchukua maana alijua asipomchukua ataishi milele. Enoko hakufa kwa ajili ya imani,